Huko mkoani Lindi tunaarifiwa kuwa mnamo Agosti 19 mwaka 2025, mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Lindi imewahukumu kifungo cha miaka 30 jela vijana wanne kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Waliopatikana na hatia ni Saidy Abdallah Namanolo mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Matimba, Omary Saidy Litauka mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Makumba, Karne Hamadi Mlolela mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Matimba na Ibrahimu Saidy Kilomba mwenye umri wa miaka 25 pia mkazi wa Matimba. Ilielezwa mahakama kuwa mnamo tarehe 14 Oktoba 2024 majira ya saa 9 usiku watuhumiwa hao walivunja nyumba ya mzee Saidy Mohamedi Nampoka mwenye umri wa miaka 72 na mkewe Somoe Abdallah mwenye umri wa miaka 63 waliokuwa wamelala nyumbani kwao katika kitongoji cha Nangaru, kijiji cha Kikomolela, kata ya Matimba, wilaya ya Lindi. Wakiwa na silaha za jadi walivunja ukuta na mlango wa nyumba kwa kutumia mchi na wa kutwangia, kisha kumjeruhi mzee Nampoka sehemu ya kichwa kabla ya kuiba magunia matatu ya korosho yenye uzito wa kilo 250 pamoja na simu mbili aina ya Nokia na Tecno zenye thamani ya shilingi 80,000. Baada ya tukio hilo, watuhumiwa walikamatwa wakiwa na mali zote zilizoibwa. Hata hivyo, walikana mashtaka hayo mbele ya mahakama, jambo lililosababisha ushahidi wa upande wa mashtaka kuwasilishwa na kuthibitisha bila shaka yoyote ushiriki wao katika tukio hilo la unyang'anyi kwa kutumia silaha. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Delfina Kimati alisema kila mmoja wa watuhumiwa atahukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani na pia atatakiwa kumlipa fidia mhanga kiasi cha shilingi milioni 1. Waendesha mashtaka wa serikali PPP Jordan Kiambo na Dennis Nguvu walisema hukumu hiyo ni onyo na fundisho kwa watu wenye tabia za vitendo vya kihalifu katika jamii. Hii ni story kutokea huko mkoani Lindi.